Yaani hii ilikuwa ni mauaji ya kinyama sana, alafu mauaji ambayo ni ya watu wengi, kila nyumba watu wanalia, kwa sababu kama ukiangalia tu watu wanavyozaliana hapa mjini, sidhani kama naamua kuua watoto miaka 2 kushuka chini ya ese. Unaweza ukashangaa hapa analia hapa pale analia pale analia pale. Hasa mijini huko watu wanazaa sana. Ndio kilichotokea wakati huu, ilikuwa ni hatari sana. Unaweza ukaona, ndio maana Biblia inasema, ndio hapo kwa kusema mbele, Biblia inasema ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Sasa hii neno liliandikwa muda mrefu sana, kwamba sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Kwa hiyo ni kilio na maombolezo, kwa hiyo ni kilio na maombolezo mengi, na hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kufarijiwa, kwa sababu hata yule akufariji naye analia. Maanake ni hali mbaya sana. Sura ya mstari wa 19 anasema, sura ya pili, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Mungu kama alivyomwahidi, kama nitakuja kukwambia. So alipofariki Herode, Mungu akamtokea tena katika ndoto Yusufu. Kwa Yusufu alikuwa anatulia Misri, anafanya maisha yake, anasikilizia. Na kwa habari hii Misri ni Afrika. So Yesu katika utoto wake alikulia Afrika. Ni sawa na kusema kwamba watoto tunaokulia Afrika tunakulia sehemu mahali sahihi sana, maana Kristo Yesu alikulia Afrika. Kuna raha kusema hivyo pia. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia ya kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Nasema hapa amezungumzia kwa wingi kwamba wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Herode alipokufa na utawala wake ulikufa na system yake ile ambayo ilikuwa inataka kumuhunt mtoto. Ndio maana nasema walikufa wale waliotaka kumuua mtoto, waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli. So akaondoka mpaka Israeli. Alipofika Israeli sasa nini kinatokea? Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Akiisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. Huyu Arkelao ambaye alikuwa anamiliki mahali pa babaye, maana tunazungumzia sasa mtawala alikuwa anatawala ni mtoto wa Herode. Akaona na maonyo niliyopewa, mtoto mtu na mtawala, akachepuka akaenda zake Galilaya, akaacha ile nchi ya Israeli. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Hivi unaweza ukaona baada ya kuchepuka Galilaya akaenda, nasema akaenda anakakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. So unaweza ukaona kwamba kila move ya Yesu ilikuwa ni unabii unatimizwa. Je, kila move yako wewe, je, ni mambo ambayo yameandikwa katika chuo cha Mungu ndio yanatimizwa katika maisha yako, na ndio maana wewe una move accordingly, au unaenda hivyo jinsi ambavyo unaenda, au unaishi hivyo unavyoishi, au ni mambo yanatokea tokea tu, just yanatokea tokea? So tuna mambo ya kujifunza hapa. So hii ni sura ya pili ya kitabu cha Mathayo ambayo tumeweza kuigusa hapa. Tutaingia kwenye sura ya tatu very soon, na mimi nikiwa pamoja na wewe hapa tujifunze hili neno. Karibu, asante sana. Endelea kuwa nami, Roho Mtakatifu atuwezeshe sana. Hii ni Injili. Kusoma Biblia si shughuli ndogo, ni shughuli nzito sana ikiwa uliongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie tupate ufahamu zaidi, na mimi najifunza vingi sana hapa, na mimi na wewe unajifunza. Nahitaji kusikia comment yako hapo chini. Shukrani.